Spika Ndugai anaweza hata kumkana mama yake ili kulinda uspika wake. Kwa hiyo haishangazi hiki alichokifanya leo.
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.
Mimi ninavyowafahamu CCM, ninavyofahamu mfumo wa ndani ya CCM na viongozi wa CCM, Spika Ndugai anaweza hata kumkana mama yake ili kulinda uspika wake. Kwa hiyo haishangazi hiki alichokifanya leo. Yaani kwa watu wa CCM, kwa jinsi walivyotengenezwa, wanavyoamini matumbo yao, wana uwezo mtu wa kumkataa mama yake au kumkataa ndugu yake ili alinde tumbo lake na chakula chake na njaa zake. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, katika matatizo haya yanayosababishwa na hawa watu yanaligharimu sana taifa letu. Na kwa kuanzia niwaambie Watanzania, ndio maana sisi tunaoipenda nchi hii tumekuwa tukisisitiza na tukipambana kuhakikisha tunapata katiba mpya, katiba itakayochukua mamlaka ya wananchi na kuwayarudisha kwa wananchi ili wananchi wanufaike na nchi yao. Vinginevyo hao watu watatupeleka shimoni. Cha kwanza, ukisoma katiba yetu ibara ya 8 inasema mamlaka na madaraka yote ya wananchi ni ya wananchi, na hayo madaraka wananchi watayamega, watayaweka kwenye mikono ya watu fulani kwa niaba yao, sio kwa sababu wamewakabidhi full, kwa niaba yao. Sasa ukiangalia chombo cha moja kwa moja chenye mamlaka ya wananchi ni bunge, na ndio maana ukisoma ibara ya 63 kuanzia sehemu ya pili inasema bunge ndio chombo chenye nguvu, chenye mamlaka kwa niaba ya wananchi kuisimamia, kuiwajibisha na kuishauri serikali. Kwa hiyo Spika Ndugai kama mkuu wa muhimili wa bunge alikuwa au ana mamlaka kwa mujibu wa katiba tulionayo at least sasa kuweza kuhoji kama mkuu wa muhimili au kupeleka motion bungeni ya kuwajibisha serikali au kuisimamia serikali. Lakini leo Spika Ndugai anatoa maoni yake, ndani ya siku mbili anakuja kuwaambia Watanzania kwamba yale maoni sio yake, yamechezewa chezewa na mara clip si zimekatwa, na anaomba msamaha. Mambo manne au matatu ya kujiuliza. Cha kwanza, mimi namuuliza Spika Ndugai, kama unaamini maoni hayo sio yako na kama unaamini hiyo clip imechezewa hukusema hayo, unaenda kuomba msamaha wa nini? Kwa sababu kama ni clip imechezewa, wewe unaomba msamaha wa kazi gani? Kwa sababu kama maoni sio yako. That's number one. Lakini la pili, tuko kwenye matatizo haya kwa sababu rais wa nchi hii ana mamlaka makubwa ambayo yamesababisha mtu kama Ndugai kwa kutaka kulinda nafasi yake, kwa kutaka kulinda ugali wake, anakwenda kuaibisha. Na maana hiyo nchi hii leo tunasema tuna bunge, mahakama na serikali. Hakuna mihimili mingine, kuna muhimili mmoja tu wa serikali. Ndio maana leo spika wa bunge anakwenda kuomba msamaha kwa serikali. Yaani muhimili unaotakiwa kuisimamia serikali leo umeomba msamaha kwa serikali kwa kuisimamia. Sasa tuje kwenye mifano ya nchi ambazo zina mabunge na tatizo linapoanzia. Cha kwanza, extension ya urais wetu. Rais ana mamlaka ya kuteua wabunge na kuwapeleka bungeni. Rais ni sehemu ya bunge. Ukienda Kenya hapa jirani zetu tu, rais hana mamlaka kuteua mtu yoyote kuwa mbunge. Ili uwe mbunge uchaguliwe na wananchi.
Cha pili, bunge la Kenya lina mamlaka kwa mujibu wa sheria ya kuanzisha mswada wowote wa masuala ya fedha kwenye nchi hii. Kwa mujibu wa katiba yetu tulionayo, bunge letu halina mamlaka ya kuanzisha mswada wowote wa fedha. Kwa hiyo fedha zote za nchi hii zinaonekana ni mali ya rais. Na ndio maana utasikia kila mtu anajipendekeza, rais ametuletea, rais tunaomba. Hata sisi tulipokuwa pale bungeni, unasubiri kinua mgongo chako, unasubiri kwa hisani ya rais au amjui rais atawapa ngapi. Unafanya pale mshahara, mnaenda kuomba rais awaongezee mshahara, mnafanya nini? Bunge haliwezi kuanzisha mswada wowote wa masuala ya kifedha na likajisimamia ili liwe independent kuweza kutetea mamlaka ya wananchi. Kwa ukienda hapa jirani Kenya tu hapa wana uwezo huo. Juzi ukitaka kuangalia kwa mfano bunge la Afrika Kusini, Spika Baleka Mbete, na kabla ya hapo spika wa mwanzo yule wakati wa kipindi cha Thabo Mbeki, mara mbili wamesimamia michakato ya kumuondoa rais madarakani. Thabo Mbeki aliondolewa, na Thabo Mbeki kwa mujibu wa katiba na sheria za Afrika Kusini, wabunge wakianza kufanya vote of no confidence, tofauti na hapa kwetu. Hapa kwetu unaona kwenye kanuni nasema bunge lina mamlaka ya kumuondoa rais, kumpigia kura ya kutokuwa na imani, lakini rais ana mamlaka ya kuvunja bunge. Kenya rais ana mamlaka ya kuvunja bunge. Afrika Kusini rais ana mamlaka ya kuvunja bunge. Nchi yoyote iliyoendelea, ili bunge liwe chombo huru, marais hawana mamlaka ya kuvunja bunge. Hapa leo rais akipeleka budget ni lazima wabunge waipitishe, hata kama ina makosa na hata kama wanaona inaenda kuumiza wananchi, lazima wapitishe, kwa sababu wakikataa budget rais anavunja bunge. Rais akipeleka mswada wakiukataa, rais anavunja bunge. Ndio maana tunasema kwa aina ya bunge hili bunge ambalo linaenda kumuomba msamaha rais, hili bunge haliwezi kusimamia serikali na hivyo haliwezi kuwawakilisha wananchi, na wananchi wataendelea kuumia. Ndio maana Ndugai amekwenda kuomba msamaha kwa sababu ameona kwa vyovyote vile akiendelea kunyamaza na CCM inamshambulia, wataenda tu atachukua kadi yake, kadi ya wanachama wake kutoka CCM. Kwa hiyo amepoteza wanachama. Lakini ukienda kwa mfano Kenya, huwezi kumuondoa spika kwa kumnyang'anya wanachama. Ukimwondolea wanachama, spika anabaki mbunge, na kwa sababu anabaki mbunge, uspika anapewa na wabunge, hapewi na chama. Ataendelea kama wabunge wanamtaka, ataendelea kubaki spika. Lakini hapo wakikuondolea wanachama, umepoteza uspika. Kwa hiyo Spika Ndugai akaenda kutetea kitumbua chake, na ndiyo maana tunarudi pale pale kuwaambia Watanzania tunahitaji katiba mpya. Juzi mnaona Spika Nancy Pelosi wa bunge la Marekani amebishana hadharani. Trump analeta hoja zake, Spika Nancy Pelosi anakataa. Kenya hapa kwa mfano, ukienda kwenye mahakama ya Kenya, Chief Justice Maraga akiwa jaji mkuu wa Kenya, hujai kumuona rais anaenda kuweka jiwe la msingi yuko pale, rais anaenda kuzindua si reli yuko pale. Jaji mkuu wa Tanzania, rais leo anaweza kuamka ameteua mwingine, tayari jaji mkuu amepoteza ujaji mkuu. Lakini Kenya huna uwezo huo. Unaomba kwanza, hata ujaji wenyewe Kenya unavyoupata, zinatangazwa kazi, tunatangaza kazi za ujaji, majaji labda 100. Wewe ndugu yangu mwandishi, unajiona wewe ni mwanasheria sana, umebobea na unaweza kuhojiwa vizuri na ukajieleza, unafanya application kwenye Judicial Service Commission. Kwenye Judicial Service Commission wanakushortlist, wanawaita kwenye interview. Unaenda wanakueleza, bana, wewe ulikuwa hakimu sehemu fulani, ulikuwa unakula rushwa, malalamiko haya hapa, kwa hiyo hufai kuwa nani. Wale mnaochujwa wote mkaonekana ni watu kweli, mmeiva vizuri, mnapelekwa kwa rais sasa kwa nomination. Na rais hana mamlaka yoyote ya kumkataa jaji. Na hata hapa Kenya mgogoro uliotokea kati wa jaji mkuu na Rais Uhuru Kenyatta ni baada ya majaji kuwa wamechujwa na Judicial Service. Kulionekana kuna majaji wawili ambao walikuwa wamegombana na Uhuru, Uhuru akawakataa. Alipowakataa, jaji mkuu akamwambia huna mamlaka wewe kwa rais sasa kwa nomination. Na rais hana mamlaka yoyote ya kumkataa jaji. Na hata hapa Kenya mgogoro uliotokea kati wa jaji mkuu na Rais Uhuru Kenyatta Ni baada ya majaji kuwa wamechujwa na Judicial Service Commission, wakaenda kwa sababu kulionekana kuna majaji wawili ambao walikuwa wamegombana na Uhuru, Uhuru akawakataa. Alipowakataa, jaji mkuu akamwambia huna mamlaka wewe Uhuru na urais wako wa kututeulia sisi nani awe jaji, nani asiwe jaji. Sisi tumeshawapitisha. Wakaletaleta maneno na majaji, jaji mkuu akaenda mahakamani, mahakama ikatoa mamlaka, rais akabidi awateue tu kwenda kuwaapisha ceremonial. Rais kazi yake ni kuapisha wale walioletwa ceremonial, hana mamlaka ya kukataa. Lakini majaji wetu hapa wanafanya kazi kuangalia Ikulu inafanyaje. Ikulu ikinuna tu, wewe mahakamani unaumia. Sasa Watanzania watuelewe kwa nini tunataka katiba mpya. Huu mjadala wa Ndugai umesaidia Watanzania kuelewa ni kwa nini tunahitaji katiba mpya. Kwa sababu nchi zingine mikopo yote lazima isimamiwe na bunge, kwa sababu bunge ndio chombo cha wananchi, na hata katiba yetu ibara ya 8 inasema nchi hii ni mali ya wananchi, na watu waliochaguliwa kama kweli wamechaguliwa, ingawaje hawa hawajachaguliwa, wanaochaguliwa na wananchi kwenda kwa niaba yao ni wabunge. Kwa hiyo unawezaje kumzuia mwenye mali kukuambia kwamba usikope zaidi au kopa zaidi au mikopo imetosha? Kwa hiyo tunahitaji katiba mpya ambayo itapunguza mamlaka ya rais, kuvipa vyombo, kuipa bunge nguvu, kuipa mahakama nguvu, na serikali iwajibike kwa hivi vyombo. Lakini tukienda hivi tulivyo, tutaingiza hii nchi kwenye matatizo makubwa. Na ndiyo maana leo hii ni aibu kubwa kwa nchi yetu kwamba spika anakwenda kuomba msamaha. Mkuu wa muhimili anapiga kifua kwamba nimekosa mimi, nimekosa sana. Spika, watu wangapi wameumia chini ya bunge la Job Ndugai na hajawahi kuomba msamaha? Watu wangapi? Wabunge wangapi wa upinzani wamekosewa? Leo tuna wabunge hata viongozi wa chama chake. Na ukitaka kujua hiki chama kilivyoparaganyika, juzi Spika Ndugai, mjumbe wa kamati kuu, anatoka katibu mwenezi wa chama chao kule si Njombe, anasema huyu ni mtu wa hovyo na huyu mtu amepeleka hata wabunge wasiokuwa na chama. Sasa hebu angalia hata kwenye chama tu hicho jinsi kilivyoparaganyika. Kwa hiyo tunataka katiba mpya itakayo synchronize nchi hii iende vizuri. Jambo la mwisho kwenye hili jambo,
Kauli za spika za kulalamika kuhusu deni la taifa zina uhalali gani ukizingatia kwamba serikali tayari inawajibika kwa bunge na aliali spika kutoka yani tayari hali ya kwanza kule awali alikuwa analalamika?
Spika kama spika kuacha Ndugai, na ndio maana nimesema hawa watu kwa unafiki wao na kwa jinsi wanavyotetea matumbo yao, huyu mtu anaweza kumkana hata mama yake ili aendelee kuwa spika. Kwa hiyo haishangazi kwa unafiki wao, lakini angekuwa spika kama spika ambaye mwingine tu ambaye ana msimamo wake, yuko sahihi, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa muhimili wa bunge ambao una oversee serikali, unawajibisha serikali, unaisimamia serikali. Maana ya kusimamia, ukikopa zaidi, ukitaka kwenda zaidi, bunge lina mamlaka kuambia no, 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 hapo unazidi, rudi hivi. Bunge linataka, lakini kwa sababu kivuli cha urais wa nchi hii ni urais wa kifalme, ambao urais ndio unasimamia bunge, unasimamia mahakama, hivi vyombo vingine vyote wanasema tu vipo, lakini urais, rais ndio anashikilia fedha za nchi, ndio zinaonekana ni mali yake, yeye ndo anaweza kutoa, yeye ndo anaweza kuwanyima. Wanalazimika sasa kujipendekeza na kujikomba kwa rais ili waweze, kwa sababu akiwanyima kwa mfano namna ya kuendesha bunge hawawezi. Lakini Spika Uhuru Kenyatta hapo Kenya, hata dikteta Museveni hana mamlaka ya kuweza kuzuia bunge lisipate pesa, kwa sababu bunge lina uwezo wa kuanzisha mswada wake wa masuala ya fedha, likachukua fedha kiasi fulani kutoka treasury, likafanyia wajibu wake, likaanzisha hoja kwamba sisi bunge labda tunataka kuchunguza hivi. Hata mambo yote ambayo bunge linachunguza, kwa mfano kamati ambayo bunge linaunda kwenda kuchunguza serikali, bunge hilo linalazimika kuomba serikali fedha za kulipa kamati ili kamati ziende kwenye uchunguzi. Sasa kama kuna makosa yamefanyika hapa ya serikali ya obvious, serikali itatoaje fedha za kwenda kuichunguza kuchunguzwa? Hiyo ni hoja nyingine ambayo inaendelea kusisitiza kwamba kwa nini tunataka katiba mpya. Pia jambo la mwisho sasa, Ukisoma katiba yetu kwenye ibara ya 53 na 54 utaona kwamba rais sio, kuna chombo ambacho kinaitwa cabinet au baraza la mawaziri. Na hii baraza la mawaziri ndio serikali. Lakini ukisoma ibara ya 53 na 54 utaona kwamba baraza la mawaziri wanataja wajumbe wake na rais ambaye ni mwenyekiti wa baraza la mawaziri ambaye ndio anateua mawaziri, sio mjumbe. Yaani kwamba rais yeye ni mwenyekiti wa baraza la mawaziri, yeye ndio anateua mawaziri, lakini yeye sio mjumbe wa baraza la mawaziri. Utaona kwamba baraza la mawaziri lina makamu wa rais, waziri rais wa Zanzibar, waziri mkuu na mawaziri. Sasa kwa nini wanamuondoa rais ambaye ndiye actually mwenyekiti wa baraza la mawaziri? Yaani ni kama kwenye Chadema pale mwenyekiti wa chama taifa ambaye ni mjumbe wa kamati kuu, alafu yeye awe mwenyekiti wa kikao cha kamati kuu lakini sio mjumbe wa kamati kuu. Hiyo ulishawahi kuiona wapi? Kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu baraza la mawaziri ni chombo ambacho kinaweza kuwajibika kikifanya makosa. Kwa mfano, serikali imekosea kwenye jambo fulani, wanaopaswa kuwajibika ni baraza la mawaziri. Sasa kama rais angekuwa mjumbe wa baraza la mawaziri ambaye anapaswa kuwa mjumbe kwa sababu yeye ndio mwenyekiti na yeye ndio anateua, yeye wanamuondoa kwamba baraza la mawaziri linapowajibishwa rais asiwemo. Na ukisoma ibara ya 33 inasema kwamba baraza la mawaziri litakuwa na wajibu wa kumshauri tu rais, wakati yeye ndio mwenyekiti wa hicho kikao. Ajenda inakuja, yeye ndo anaisimamia. Kwa hiyo na wanasema rais hatawajibika wala hata nani kuchukua ushauri wa mtu yoyote, hata baraza la mawaziri aliloliteua ambalo linawajibishwa kumchukua. Kwa hiyo kuna matatizo makubwa na ya kimsingi kwenye katiba yetu yanayohitaji Watanzania wafumue hii katiba, waandike katiba mpya. Kuendelea kuwa na katiba ya aina hii ni kuharibu vizazi vyetu, ni kuharibu watoto wetu, ni kuumiza nchi yetu kwa kiwango kikubwa. Haiwezekani wa rais yeye ni mwenyekiti wa kikao alafu yeye sio mjumbe. Kwa hiyo yeye hawezi kuwajibishwa. Leo kwa mfano bunge likiwajibisha serikali, rais hataguswa wakati yeye ni mjumbe wa hicho kikao na yeye ndo aliyechea hicho kikao. Kwa hiyo rais anaondolewa tu kwenye makosa yote ambayo yatafanywa, yeye hayumo, wakati yeye ni mjumbe wa kikao, lakini kwenye katiba hatambuliki kama mjumbe. Kwa hiyo haya mambo makubwa haya yanahitaji Ndugai baada ya kuja na hii hoja pamoja na msamaha wake aliyoomba, lakini itusaidie kuibua mjadala mkubwa zaidi wa kwa nini tunataka katiba mpya. Leo wabunge, maspika, tena spika, ukienda hata bunge la Uganda, spika hatokani na chama chochote, kwa hiyo anakuwa mtu neutral ambaye anaweza kusimamia maslahi ya wananchi. Leo ukienda spika, kwa mfano Spika Baleka Mbete wa Afrika Kusini, tena alikuwa mwanamke. Nancy Pelosi, hawa wamesimamia. Leo spika wetu anakwenda kuomba msamaha kwa serikali kwa hoja ambayo ni ya kimsingi kabisa, ambayo tulipaswa tujadili kwa nini haya madeni ni makubwa, tumekopa hizi fedha na zimeenda wapi, tuzione ziliko kwenda na zimefanya nini. Kwa hiyo tunahitaji katiba mpya ili tuweze kuondoa matatizo.